Asi bado ana
Kutoka makao makuu ya Ayoma Media kule jijini Dar es Salaam, Gongo la Mboto, tuko makao makuu ya nchi hapa Dodoma, tupo Makole sokoni. Kilomita chache tu kutoka hapa unalikuta bunge la Tanzania, lakini nimewa surprise wanangu hapa kijiweni, eneo hili la Makole sokoni, kuzungumza nao kuhusiana na michezo. Kumbuka hii ni Ayoma Media, tuko hapa kwa ajili tu ya kuelekea Singida, ila tumeona tuanzie kituo hapa Dodoma, tuzungumze na mashabiki na wadau wa soka kuhusiana na klabu zao, nani anashabikia timu gani, kwa nini, lakini pia timu yake inafanya nini kwa wakati huu, nini anakipenda, nini hakipendi. Karibu, mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Karibu brother, habari yako?
Bwana bomba, kwema kabisa.
Kwema, mzima?
Niko poa.
Habari za Dodoma?
Habari za Dodoma ni poa kama hivi unavyotuona.
Dodoma mnajivunia nini?
Dodoma tunajivunia zao letu kubwa kabisa la zabibu. Tupo center, katikati ya nchi, makao makuu, bunge tupo nalo karibu, tuna enjoy kwa hilo.
Bunge mvulao karibu, mna enjoy kabisa.
Sana, viongozi wote tupo nao karibu.
Wacha wewe.
Yeah.
Niambie unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi kwa majina naitwa Modise, ni mshabiki wa timu ya Yanga Dar es Salaam, Young Africa. Yeah, ni shabiki kindakindaki.
Tuanzie hapo kwenye kindakindaki. Kitu gani kikufanya uwe kindakindaki wa Young Africans?
Kwa sababu ni timu nayoipenda toka muda mrefu, mimi ni Yanga damu. Tunaipenda timu yetu, tumeipenda wenyewe na sasa tupo nao pamoja katika kila jambo litakalojitokeza mbele yako. Haya ni mambo tu ya kawaida ya michezo. Inavyoendelea tutakuwa sawa tu.
Takuwa sawa, mnaamini.
Tunaamini tutakuwa sawa. Ni mambo tu madogo madogo.
Tuanzie msimu uliopita, kitu gani ambacho klabu yako ilifanya kwa kipenda na kwa kifurahia sana?
Msimu uliopita bwana, Yanga ilikuwa bora katika kila sekta, imekuwa unbeaten katika mechi karibu 40 na kitu. Wameshindwa kupoteza mchezo wowote ule na kuchukua ubingwa. Mambo mengine yakaenda sawa na tukafurahi pia.
Yakaenda sawa na mkafurahi. Kaletewa semaji jipya Ali Kamwe. Ali Kamwe bana, huyo anakupotosha Ali Kamwe.
Shimu Ali Kamwe.
Unampata Ali Kamwe?
Ali Kamwe nampata, alikuwa ni afisa habari wa Azam Media.
Alikuwa safi habari wa Azam Media, alikuwa anafanya kazi pale kama mchambuzi.
Ya.
Mmeletewa Ali Kamwe sasa hivi.
Ya.
Mnaongoza ligi bana, mkifuatiwa na mtani wako. Vipi performance ya klabu yako Young Africans mpaka sasa?
Performance ya timu yangu kiukweli bado inanifurahisha, lakini haijakuwa vizuri zaidi ambavyo tunavyotegemea sisi mashabiki. Katika ligi ya ndani hapa tunafanya vizuri sana. Kidogo tu katika kimataifa sijui kuna kitu gani ambacho kinakuwa kipo mbele hapo, lakini naamini itakuwa sawa tu, muda sio mwingi itakuwa sawa. Uongozi unashughulikia hilo swala, mambo mengine yataenda poa kabisa.
Mpaka sasa kwenye ligi toka msimu uanze hamjafungwa mechi yote mkijumlisha na zile zilizopita.
Ndio, katika ligi kuu Tanzania bara NBC tupo vizuri, tunajitahidi, tunajivunia kuhusu hilo swala. Mpaka hivi sasa tunaongoza ligi, tunamshukuru Mungu. Lakini tutajiweka sawa tu katika huko kishirikisho. Kwa sasa tupo tunacheza shirikisho. Mechi yetu ya kwanza tumesuluhu. Tunaamini tutakapoenda huko mambo yatabadilika, itakuwa sawa zaidi. Lazima tupindue meza.
Mpindue meza kwa Waarabu hamna meza unajua?
Lazima tupindue kivyovyote vile ambavyo inavyokuwa, jambo lazima liende sawa na ambavyo tunahitaji sisi. Tunaamini katika hilo.
Mlisema hivyo hivyo pale kwenye klabu bingwa mkufanya vizuri kule mkaenda kutolewa na Al Hilal. Matumaini yako kwa wale Tunisia na timu tayari ipo Tunisia?
Matumaini yangu kiukweli ni makubwa, naamini katika hilo. Hili ni swala la michezo na michezo pia haina mwenyewe na kuna matokeo matatu pia. Tunaiamini timu yetu kwa kile ambacho kinatokea. Msimu uliopita tumejitahidi pia katika ligi letu la ndani, tunaamini msimu huu katika kimataifa tutawakilisha, japokuwa tupo shirikisho. Tulikuwa tupo klabu bingwa. Ndio hivyo mambo ya michezo ikatokea tukatoka, ila kwa sasa tutajitahidi. Tunaamini katika tunavyoenda huko Tunisia lazima matokeo yabadilike na itakuwa tofauti.
Unaiona nafasi nyingine kwa timu yako kushiriki hatua ya makundi shirikisho?
Kiukweli kwa asilimia kubwa sana mimi naamini hilo swala linaweza likawa sawa, tukashiriki na tukafuzu pia, tukawapindua na meza.
Au Tunisia?
Tunisia lazima wakubali. Sisi tunaongea kama sisi mashabiki wa Young Africa, tunaiamini timu yetu na kila wa uongozi wetu pia tunauamini. Yeah.
Bana, watu wanasema Tunisia wale Club Africains ambao ndio wa Tunisia wenyewe walitoa suruhu pale Zanzibar na Kipanga, lakini wakaenda kule wakamfunga goli 7. Yeye wapi hofu kama mashabiki?
Hofu lazima iwepo ki hali ya michezo, lazima hofu iwepo, lakini kwa sisi tumejipanga, tunaamini na uongozi wetu pia umejipanga. Swala hilo litaenda sawa kabisa na tutafuzu. Tutafuzu, naamini kwa asilimia kubwa sana timu yetu tunaiamini msimu huu. Japokuwa tu ni mambo madogo madogo ya michezo, Inakuwa complain inatokea.
Vipi, una lipi la kuwaambia pengine wachezaji wa Young Africans kuelekea katika mechi hii muhimu na ambayo mnaihitaji sana tarehe 9 pale Tunisia?
Jambo langu kubwa nalopenda kuwaambia wachezaji, viongozi na pamoja na mashabiki pia, lakini nianze kwa nafasi kubwa niongelee wachezaji. Wachezaji pia inabidi wawe na moyo na kujituma katika timu yao na upendo pia. Unajua ushirikiano ndo kila kitu na upendo. Wakishirikiana katika hilo swala lazima mambo yatakuwa mazuri na tutaenda tu tutaqualify ya shirikisho na mambo mengine yataendelea, yatakuwa poa zaidi.
Mtani wenu anaamini kwamba mwendo mmeumaliza, eti ni kweli? Unaona
Mtani wetu bwana yule ni wa kwetu tu.
Mtani wenu ni nini? Mtani wenu?
Mtani wetu ni wa kwetu tu yule, kwa sisi. Kwa hapa ndani bara kwa kweli hawezi kutetea kitu chochote. Utofauti hawezi kuwa mkubwa sana wala nini. Sisi tunawaweza kivyovyote vile, tunawaweza. Lakini pia tunazidi tuweze kuwapa nao pongezi katika kimataifa. Kidogo
Umesalenda.
Katika kimataifa kidogo wanawakilisha, wanatuwakilisha pia, lakini kwa hapa ndani mtani wetu ni mtani wetu na kukwetu wenyewe, kwa hatuwezi kumshikia manati. Tutamudu tu vizuri.
Ila kimataifa umekubali kama nawakilisha.
Kimataifa anatuwakilisha nchi, sio kisiwa wawakilishi soka Bongo na sisi pia, lakini wanawakilisha nchi yetu ya Tanzania, ndio jambo la kujivunia pia.
Sasa wanauliza nyie mnakwama wapi kuiwakilisha nchi kama ambavyo wanafanya wao?
Sisi hatukwami kwa lolote, japokuwa hii ni michezo na mambo yanakuwa mawili mawili na mambo mengine matokeo yanakuwepo ni matatu katika michezo. Kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Lakini mambo hayo mengine yanatokea tu ndani ya michezo.
Ndani ya michezo.
Ndani ya michezo.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, nashukuru pia Ayoma Media nakuja kututembelea mtaani kwetu hapa.
Shukrani sana.
Shukrani.